Mimi niko kotini kesho na kesho kutwa and Wednesday. We are having a petition challenging that illegal process. Mliona mimi nilipelekwa pale Senate na National Assembly. Even when I told my children I'm going to court, they are opposed to it. Say, "Dad, you face humiliation and embarrassment. Please don't go back again. Forget about it." My children were traumatized that a man we had helped to be president was embarrassing us and humiliating us before the people of Kenya. But I've told my children and my supporters, no, no, no. We have faith in our judicial system that it should be able to give justice to Rigathi Gachagua, his supporters, and the people of Kenya. I have therefore convinced my children to allow me to be present in court, and I have requested them to come if they can. They are very reluctant because they are still traumatized by what we were taken through in such a fraudulent exercise. But we have faith that the three judges will do what is right, apply the law, and give justice not just Rigathi Gachagua, but uphold the Constitution of Kenya because it's the right thing to do.
Kesho niwajulisheni Wakenya. I talked about dhiki. Mmoja wetu hapa amepata machungu na dhiki, na sababu tuondoke leo turudi Nairobi ni kwamba kesho tuko kwa mahakama. Kesho tuko kwa mahakama. Ndugu yetu huyu, Second Deputy President of the Republic of Kenya, aliondolewa kiimla kwa mamlaka. Mimi kama wakili najua ni kiimla kwa sababu katiba yenyewe haikufuatiliwa. It was political mobilization, less national interest. Na kwa hivyo, Wakenya wenzangu, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kesho ako kwa mahakama kujaribu, sio kujaribu, ule uamuzi wa jumba la Seneti ambao na zote tunajua wengine walihongwa, hata wengine wakakiri shilingi milioni 20 umtoe Gachagua, shilingi milioni 10 ikiwa una ushawishi mkubwa unaongezwa bei. Mambo hayo yote sasa yataanikwa kesho, kuanzia kesho kwa siku 3 nadhani mfululizo.